Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Pom sina gharama la niko sweet. Ukija mbio mbio utabaki quit. Kula yako pome weye dusma. Quand tu manges petit dessin. Yeah. Oh, yeah. Bolinga pome contagieux. Ebandi na jardin tina pale. Ekota na studio kitoko te. Oh.
Kwako wewe swala la mapenzi likoje? Ni una consider pesa ama mwanaume mashine?
Ah, kwa sasa natafuta pesa bro.
Ulishawahi kushare, nikisema kushare sijui kama unaelewa, kushare mwanaume na rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi kwamba unamkomoa na vitu kama hivyo, kwako ilishawahi kutokea?
Kwangu haiwahi kutokea.
Kweli?
Haijawahi. Yeah.
Ni swali gani ambalo waga unapenda kuulizwa na mpenzi wako na ulipende lakini?
Eske baby utakuwa na mimi mpaka milele? Ah, hiyo swali gani bwana? Hiyo swali sitakagi.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo na exclusive kutoka nje ya nchi kidogo ndugu yangu. Kwa hiyo kikubwa kaa na sisi, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku mimi najitahidi kukuletea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi sister?
Safi ndio.
Mzima kabisa. Hongera kwanza na pia karibu Tanzania.
Asante sana, nashukuru.
Au sio? Kuna mtazamaji wetu anakuona anasema Mapromo leo yuko na mtu kutoka wapi na vitu kama hivyo. Jitambulishe kwanza.
Okay, kwa jina naitwa Marina Cleopatra, natokea CONGO, DRC.
Huyu ni people from CONGO.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Kutuanzie hapa, uliwezaje kukijua Kiswahili vizuri namna hiyo?
Ninajikaza kwa sababu sikijui, ninajikaza ili watu wanielewe. Nikisema Swahili ya CONGO hawataelewa vizuri.
Kwa unajitahidi kubalance.
Najitahidi, okay.
Au sio? Safi sana, hongera. Nikuulize Tanzania sasa. Kwa nini Tanzania na sio labda nchi nyingine? Kwa nini umekuja Tanzania? Labda kuna collab let's say na msanii mkubwa na vitu kama hivyo. Wanapenda kujua Tanzania, watazamaji wetu pia.
Okay, kwa nini Tanzania? Nilipenda kutumikia hapa kwa sababu ni nafasi napenda na kuna watu wanajitahidi kufanya vitu vizuri. Maana niliona ili nitumikie vitu vyangu hapa, nina ma project zangu ila sio collab. Sio collab, nilikuja
Umekuja kufanya mziki, kubadilisha ladha.
badilisha ladha hapana, ila nilivyokuja kuvifanya watu watavijua tu muda si mrefu ndio.
Wakae karibu na wewe, au sio?
Ndio.
Hiyo nimeipenda. Ni msanii gani wa Tanzania ambaye anafanya vizuri nchini CONGO?
Weko wengi. Wako wengi, kuna wakina Diamond, Alikiba, Harmonize, wako wengi. Wote ni wakingi wanajitahidi.
Au sio? Msanii yupi ambao ukipewa nafasi kufanya naye collabo unaweza ukampa nafasi wa kwanza ukasema huyu nikipata nafasi ya kufanya naye collabo naweza nikafanya naye kwa sababu nampenda au kwa kile anachokifanya?
Wote tu watatu ambao natoka kuwataja hapa, wote naweza fana, ukibahatika nitafana nao kwa sababu wote nawapenda. Hakuna mwenye ninayempenda sana na ninayempenda zaidi na ambaye simpendi, ila wote nawapenda sana.
Au sio?
Ndio.
Safi sana. Nafasi yako kwa mziki wa CONGO ni kubwa kiasi gani? Yani ukizungumza Cleopatra kwamba ana ukubwa gani CONGO, yani kuna mtazamaji wetu anapenda kujua, unajua zile. Na pia kwa taarifa tulizonazo umetoka kushiriki mashindano makubwa ambayo yamekukutanisha na wasanii manguli wa huko. Labda tupe story kidogo.
Okay, CONGO Cleopatra ni msanii kabisa, ni msanii wa CONGO. Mimi nilikuwa kwenye mashindano wanaita Vodacom Best of the Best. Huko nilibahatika kumuona Koffi Olomide aliyefanya ashafanya makolabo na watu wanene, na Diamond, NANDY hivyo. Nilionana na watu wengi, nilikuwa kwenye mashindano, Mungu alisaidia vikapita mzuri mpaka leo niko hapa. Ndio.
Au sio? Na umefanya vizuri sana kwenye mashindano pia.
Oh, nilifanya mwezi wangu, nilifanya vizuri ndio.
Hongera sana. Kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi uko Tanzania. Ni producer yupi ambaye una wish au unatamani kufanya naye kazi kwamba na wish midundo ya huyu producer yani?
Majina sasa ndo yatanikoroga ya.
Huyajui.
Nasikia kama nyimbo zao ila majina ndo sasa sija.
Lakini kwa sababu naona pembeni uko na meneja na meneja kidogo kama mjanja mjanja na
Huyu mjanja kweli.
lazima atahakikisha amekufikisha sehemu nzuri sana.
Ndio.
Safi sana. Meneja, mambo vipi?
Poa poa mzee.
Kwa nini Cleopatra aje Tanzania na sio nchi nyingine kwanza?
Kwanza Tanzania ni kama nyumbani kwetu, kwa sababu unajua Wakongomani wengi wanafanya biashara hapa, wanawekeza hapa. Kwa hapa ni kama second home, ni kama nyumbani tu.
Au sio?
Yeah.
Na umependelea afanyie mziki wake hapa Tanzania?
Yeah, tumependa tufanye hapa kwa sababu hapa kwanza ni nchi jirani tena rafiki ambao hakunaga vikwazo kati yetu. Kwa ni nchi ambayo tunaipenda sana na tunaisupport sana.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Meneja waga ni mna kazi ngumu hasa kumtoa msanii kuanzia stage moja kwenda stage nyingine. Changamoto zipi ambazo usha kuzipitia kama meneja ukasema hii ni changamoto ngumu ambayo sitokaa nikaisahau? Share na sisi.
Ya, unajua kuna changamoto nyingi katika music. Sema kuna kipindi kile ambacho kwanza unaanza, watu wanakuwa wapendi kile unachokifanya, watu wanakuwa wanakuvunja moyo, wengine wanakupiganisha vita ambao hawajui wanakupiganisha vita kutokana na nini. Kwa ni changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo sana sana kwenye project zingine unakwenda unakutana kuna vitu ambavyo haviendi sawa. Kwa ni moja ya changamoto ambazo zinatufanya tuone kama kuna ugumu, ila kama ukishakuwa kwenye linki fulani, kwa mambo yote yanakuwa yanateleza tu.
Au sio?
Yeah.
Safi sana. Meneja ni watu ambao waga wana connection. Umemleta Bongo, ni mazingira gani ambayo umemwandalia kuhakikisha sasa anaenda kufanya vizuri hata kama ni Bongo ama Kongo?
Ya, unajua kuhusu connection kwanza, moja ya kitu ambacho kimenikubalisha kama kuna connection, tazama tumefika hapa hivi, kuna watangazaji wanakuja kutuhoji. Kwa ni moja ya connection ambayo tumeiona kuwa tulitengeneza kitambo na imetuzalia matunda sasa hivi. Sababu kama tumekuja hapa hivi tumepokelewa vizuri airport, sio kama wageni, kama wenyeji. Kwa hiyo tumejisikia furaha sana kwa sababu tuna ndugu zetu hapa hivi ambao wanatusapoti, kina Yasri Nasir, wapo wengi, kuna team Kiba ambayo inatusapoti, kuna kina Shomi Yeyo. Kwa hiyo ni vijana ambao tukiwa hapa tunajikuta tuko vizuri sana ya. Kwa
Sana, kitu kikubwa. Kuwa manage watoto wa kike ugumu unakuwaga wapi? Kwa sababu bana hawa wenzetu sio kama sisi wanaume, kuna ustro pia upo na vitu kama hivyo. Ugumu waga uko wapi kumsimamia msichana haswa?
ya, ugumu upo sana kwenye mideko yao. Unajua ni watu wanapenda kudeka sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wako kama watoto hivi. Kwa hiyo unatakiwa katika hali yote ile wabebe hivyo hivyo walivyo. Kwa hiyo tunakutana na vitu vingi sana, ila tunaamua tu kuvumilia na kusonga mbele.
Safi sana. Inaonekana mameneja mnawatumia sana kingono, amini kimapenzi na rushwa ngono kwa dada. Hii kwako imekaaje? Kwa sababu ni tuhuma ambazo waga zipo sana bana, mameneja na nini na nini. Wewe kwako hii imekaaje?
Ya, unajua kama kuna wameneja ambao wanatumia wanamuziki wao kingono, mi kwangu sio vizuri kwa sababu sisi hatuko hivyo. Sisi tuna lebo ambao ni lebo imejizatiti. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kwanza kwa kuaminia kipaji. Sio mpaka mtu atoe rushwa sijui ya ngono hivi na hivi, hamna. Kwa tunaaminia kipaji, tunawekeza. Sababu tunajua kesho kuna kitu ambacho kitazalika baadaye.
Management inaitwaje? Unajua kuna mtu labda anatazama anajua mapromo mbona unanielewa vitu vya msingi sana hivyo. Inaitwaje management yako na ina wasanii wangapi?
Ya, sisi tuna management ya lebo ya Visionary Team. Visionary Team tuna wasanii wawili.
Ambayo makao makuu yake yapo Kongo.
DRC Congo, mkoa wa Tanganyika, Kalemi. Ko tuna Cleopatra Marina ambaye niko naye hapa na tuna Mr. Lap ambaye yupo anafanya kazi DRC sasa hivi. Ko hiyo ndo jina ya management ambayo inamiliki Cleopatra Marina.
Sawa sawa.
Yeah.
Malengo yenu mnamuona wapi Cleopatra baada ya labda mwaka huu ndo umeanza na nini? Tutegemee nini kwa huu mwaka kutoka kwenye management yako?
Yeah, sisi tunamuona mbali sana. Tunamuona mbali sana, ndio maana tumeamua kuwekeza katika kipaji chake. Sababu kama tumekuja hapa kufanya kazi hapa, kuna project ambazo ziko nyingi za kutoka nje ya nchi, aidha Dubai, tunasonga katika nchi mikubwa mikubwa. Kwa project ni nyingi. So katika muono wetu kama sisi kama manager tunamuona mbali sana kutokana na kile ambacho anacho ndani mwake, kipaji ambacho anacho.
Safi sana. Turudi bibie sasa. Kwa Kongo, yani tunazungumzia kwa wanamuziki wa kike. Ni wengi kiasi gani wanawiana sawa na wanaume?
Wanaume ni wengi lakini wanawake ni wadogo. Unajua wanawake sisi hatupende kujiaminia. Mimi nianze na kuko wanaume mimi sitaweza, ila hiyo sio vizuri. Inabidi kupambana, mtoto wa kike pambana ili kuonesha wanaume kama sisi tunaweza. Ndio.
Safi sana. Changamoto zipi ambazo unazipitia studio, unajua kwenye nchi mbalimbali na vitu kama hivyo? Changamoto ipi ambayo hutoisahau kwenye changamoto ulizowahi kuzipitia, changamoto kubwa ambayo most of time unakutana nayo?
Changamoto ni nyingi. Unaweza kuwa uko studio, wewe ulipanga vitu vyako nitavimba hivi. Ila kufika hivyo portena kuonyesha kwetu tunaita engineer. Anakueleza naona hapa haiwezi kuwa mzuri, inabidi uibadilishe. Wewe iko sawa na kwetu tunaita wanakubriske. Donc tutasemaje?
Wewe ongea kikwenu hivyo hivyo.
Wanakubriske. Kile kukubriske kwa sababu ni kitu ya kupanga. Wanakuonyesha tu inabidi tubadilishe. Na wewe unakuta mkichwa hauna kitu. Kwa wanakueleza imba, huko msanii inabidi ujitahidi. Baba, hapo ndo kazi sasa.
Safi sana. Msanii wa kike ambaye anafanya vizuri nchini CONGO ni nani kwa sasa hivi?
Msanii wa kike wako wengi kwa sababu CONGO, tukisema CONGO hapa tunaona nini kapitali yetu tunaita kapitali ni Kinshasa. Kuna wakina Rebo, Anita Mwarabu, wako wengi.
Wanaofanya vizuri.
Ndio.
Safi sana. Umejipangaje sasa kukabiliana nao? Yaani hilo naiambia management, mimi hawa watu hivyo, unajua wana invest pesa, wanakutembeza nchi tofauti tofauti. Umejipangaje wewe kama wewe?
Mimi kama mimi, kitu cha kwanza najiaminia. Najitambua niko nani. Na mtu akishajua anavyofanya ni nini, huyo mtu ataendelea. Wewe. Na waahidi kama wewe uendelee tu kuweka pesa na uendelee kuniaminia. Huu tunaita ni mwaka wa baraka.
Au sio?
Wewe.
Safi sana. Ni mara ngapi wewe kuja Tanzania?
Nasema ndo mara ya pili, ila mimi nasema mara ya kwanza kwa sababu nilikuja ningali mtoto sana.
Nini kilichokufurahisha Tanzania? Yaani kusema bana hichi ni cha tofauti na nchini kwetu.
Sijaona bado njoo mimi kufika, inabidi paka sasa nitatembea tembea.
Kwa management ndio ijipange kana nauli na hizo hapa na pale.
Watajipanga tu kazi yao.
Au sio?
Ndio.
Safi sana. Watazamaji ambao wangependa kusikia ladha kutoka kwako, au umekuja na ujio gani ama una vocal, unajua zile. Karibu.
Asante. Pom sina gharama ila niko sweet. Ukija mbio mbio utabaki quit. Kula yako pome weye dusma. Got you much pretty desa. Yeah. Oh, yeah. Bolinga pome contagieux. Ebandi na jardin tina pale. Ekota na studio kitoko te. Oh, oh. Ekotisa baero na mabele. Yeah. Oh, oh. Oya neti Adam na pesa yo pomme. Fruit renommé d'amour d'un vrai homme. Oh, tafuna tafuna ngoneti na filme. Upangusa lembula na ndenge ya calme. Oh, merci.
Nakubali kitu kikubwa sana na nadhani wewe ambao unasikiliza umeona uwezo gani ambao Cleopatra anao. Nimefurahi sana. Kwako wewe swala la mapenzi likoje? Ni una consider pesa ama mwanaume mashine?
Kwa sasa natafuta pesa bro. Swala la mapenzi sitii kichwani kwa sababu sisi wanawake tuna changamoto nyingi. Unaweza pata mwanaume anakuja, oh mimi nitakusupport hadi mwisho. Hapo mnaelewana tu vizuri. Tafika kwetu tunaita miezi, ya kwenu sijui, mwezi hivi. Unaona mtu na kila kitu. Anakueleza oh inabidi uzae. Inabidi wakiona unazaa, mke wangu umeshazaa, kaa tu fasi moja. Unaona kama kipaji yako anafanya nini, anakatisha kipaji yako. Hauwezi tena imba. Malengo yako yote yanaishia njiani. Kumbe kama gisi niko naimba hapa, najua napenda nijitumainie mwenyewe. Najua nikisema kesho nitakuwa mtu mkubwa, nitakuwa namiliki pesa yangu mwenyewe. Alafu na mapenzi yatakuja baadaye. Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Ulishawahi kushare, nikisema kushare sijui kama unaelewa, kushare mwanaume na rafiki yako kwa bahati mbaya ama kwa makusudi kwamba unamkomoa na vitu kama hivyo, kwako ilishawahi kutokea?
Kwangu haijawahi kutokea.
Kweli.
Haijawahi. Yeah.
Kweli kabisa.
Ndio.
Ni swali gani ambalo upendi mpenzi wako kukuuliza, ila amekuwa akikuuliza kabisa, lakini akikuuliza Linakata vibe, ila amependa ndo swali anapenda kukuuliza wewe. Ni swali gani ambalo wago unapenda kuulizwa na mpenzi wako na ulipende lakini?
Eske baby utakuwa na mimi mpaka milele? Ah, hiyo swali gani bwana? Hiyo swali sitakagi.
Kwa nini hutaki kumwambia kama mtakuwa wote kama hadi milele?
Kwa sababu mimi sio Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Mimi nitajuaje sasa? Na mimi naweza mueleza kama tutakuwa pamoja hadi milele na vinafika tunakatana. Tunaachana vitakuwaje? Ndio hivyo.
Hiyo nimeipenda hizo. Asante sana. Kwenye social media sasa tunamaliza hivyo. Kwenye social media wanakupataje mtu anataka kusupport kazi yako?
Sisi donc nina konte yangu YouTube.
Yes.
Mtu akiandika Cleopatre Marina officiel, manyimbo zangu zote zitatoka hapo.
Instagram.
Hivyo hivyo, I am Cleopatre Marina. Ndio.
Okay, asante kwa muda wako. Karibu sana Tanzania.
Asante pia.
Au sio?
Nashukuru. Ndio.
Pamoja sana. Mimi naitwa Mr. Ma Promo, hapa tulikuwa tunafanya exclusive, najua umeenjoy sana. Kikubwa fanya kusubscribe ili uwe unapata vitu vizuri kutoka hapa hapa BinaTv. Amekutajia akaunti zake za Instagram na YouTube, kamsapoti. Umeona uwezo alionao, kasikilize track zake, najua utafurahi sana. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.